Bwana, baada ya ukimya wa muda mrefu sana, dada wa taifa ambaye jina lake hili bwana anapenda kujiita sana hivyo, lakini watu wengi wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, ni kama amerudi tena na nguvu mpya, kwa sababu miezi iliyopita hapa tuliweza kuona akaunti yake ya Instagram iliweza kuripotiwa baada ya kuweza kuonekana kwamba kuna jambo ambalo ameweza kulifanya ambalo of course limeweza kugusa hisia za watu wengi sana, baada ya kuonekana kwamba kama vile ametengeneza content ambayo inamhusu Mheshimiwa Rais, ambaye of course kwa Tanzania ameplay nafasi kubwa sana katika maendeleo na vitu kama hivyo, lakini yeye akaonekana kwamba anamsema katika namna fulani hivi ambayo ilikuwa sio nzuri. At the end of the day bwana, watu wakaweza kuripoti akaunti yake Instagram na mwisho siku ikawa bimbandi, yani ikaweza kupotezwa kabisa. So ni kama vile aliweza kupotea na kwa namna moja nyingine, lakini aliporudi mara ya pili kidogo basi ile engagement ya watu kumbuka iliweza kupungua na vitu kama hizo. So amehitaji kuweza kurudisha ile power yake kwa kiasi kikubwa sana. So ametafuta namna fulani ya kuweza kupita, basi ameweza kuja na content mbalimbali. Tumeweza kuona connection mbalimbali ambazo aliweza kuzimwaga, connection kama vile ya Lukamba ya Slay ambazo of course zilienda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini hii leo ameweza kuja na gumzo ambalo ni jipya na kubwa sana, ambalo hili limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu baada ya kuweza kumgusa celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika industry yake ya music, na ndani ya miaka 15 kuanzia 2009 mpaka hivi sasa 2024 ameweza kufanya mambo makubwa sana katika industry kwa kutransform maisha yake kutoka kwenye umaskini kabisa mpaka kufika kwenye utajiri mkubwa zaidi. Lakini ukiachana na hapo, pia ameweza kuonesha ubabe wake zaidi ya kuweza kuwa anaingia kwenye matuzo makubwa kama Grammy Awards, akiingia kwenye nomination mbili, ya kwanza akiingia na best video, lakini pili kuingia kama best African performer, yani kwa ni moja kati ya watu ambao ni mastage killer kwa asilimia kubwa sana. Vivyo hivyo akiingia kwenye tuzo pia MTV EMA Awards ambazo hii bwana itaenda kufanyika jijini Manchester Novemba 10 pale, akiingia kama Best African Act hapo akishindana na mtu kama vile Asake, Ayra Starr, Tim Toms kutoka South Africa, lakini pia na yeye mwenyewe akiwepo pale akihakikisha kwamba tuzo inarudi hapa Tanzania 255. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka hapa katikati na limeweza kuleta sintofahamu kwelikweli, kwa sababu kumekuwa kuna vita ya chini kwa chini kati ya Diamond Platnumz na Mange Kimambi, ambayo hii bwana mara nyingi imekuwa ikiwa inapigwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akitafuta news mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz ambazo zimekuwa ni negative, ili mradi akiweza kuziachia basi zipate attention kubwa sana na watu wanapohitaji kupata detail hizo basi wanaenda kuzinunua kupitia application yake ambayo anaweza kuitengeneza, na mwisho wa siku yeye anakuwa na maokoto mengi sana, na ile news inaweza kusambaa faster sana katika mitandao ya kijamii. So hiyo imekuwa ikileta sintofahamu kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu athari yake ni kwamba inakuwa na kuathiri brand yake ambayo ameipigania kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo of course alikuwa anaitegemea kwa asilimia kubwa sana, basi itaenda kushuka, na mwisho siku ikiweza kushuka, basi kuna baadhi ya makampuni pia yataweza kufuta mikataba yake, ambayo of course hii inamfanya aendelee kuokota maokoto mengi sana kila siku. Kumbuka kwamba ana brand vitu vingi sana, yupo kwenye vinywaji, lakini pia yuko kwenye mitandao hii ambayo inatusaidia kuweza ku survive, kuwasiliana na vitu kama hivyo. So hiyo tu bwana ni advantage ya kuwa yeye ni moja kati ya watu ambao wana population kubwa sana ya fans katika mitandao yake ya kijamii kuanzia Instagram, YouTube, Twitter, lakini pia ukija Snapchat, ukija kwenye Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, huko Amazon, Tidal, huko kote bwana amekuwa na numbers kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wake, lakini pia na lifestyle yake kiujumla. So inampa advantage yeye kuendelea kuokota maokoto mengi, lakini nje ya kuokota maokoto mengi pia kuweza kujihakikishia kwamba anakuwa na pata population kubwa ya watu kila siku. So pindi ambapo anakuwa anaona mtu yoyote anakuwa anaiattack ile brand yake, basi kuna namna lazima aweze kuhakikisha anamshughulikia kwa namna moja nyingine. Na kwenye moja kati ya interview ambayo of course alikuwa anafanya na Bite Vibes, aliweza kuweka wazi kwamba yeye mtu atamtumia barua kwa mara ya kwanza, then akiona bado umeendelea kukaza fuvu, basi atachukua hatua nyingine kuweza kufungulia kesi na vitu kama hivyo, na ndio kitu ambacho ameweza kukifanya kwa Mange Kimambi, na Mange Kimambi ameamua kuweza kulibua zito zaidi kwa kisa hichi ambacho kimeweza kutokea. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe uweze kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni show ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, as you know kwamba hawa ni watu ambao ni mafamous kila mmoja kwenye upande wake. Ukija kwenye upande wa uhabarishaji, basi Mange Kimambi amekuwa akitrendi sana kutokana na habari zake ambazo amekuwa akizitoa, ambazo hizi of course zimekuwa zikibase na negative fulani hivi ambazo watu wengi wamekuwa wakizichukulia katika namna ukubwa zaidi na kuzifanya zinakuwa zinaenda viral sana. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz kwenye masuala ya kimuziki amekuwa akifanya vizuri na muziki wake umekuwa ukipendwa na idadi kubwa ya watu. So Mange Kimambi ni kama vile ameamua kuweza kuvujisha baadhi ya vitu ambavyo of course vinaenda kumdistract Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, baada ya kuvujisha video zake bwana, akiwepo ameweza kulewa na vitu kama hivyo. So vitu ambavyo alikuwa anavifanya, kama unavyojua kwamba ukilewa unakuwa over control, yani unakuwa unashindwa pia kuweza kujicontrol sometimes kwenye baadhi ya vitu. So ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana sana katika mitandao ya kijamii, japokuwa Diamond Platnumz still bado hajaweza kufunguka neno lolote lile kuhusiana na issue hii ambayo Mange Kimambi inaonekana kama vile anapigilia msumari kwenye hili swala. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.